Alipotoka akacheza mechi sita, kapigwa mechi nne blaza. Wewe unasemaje mechi yake ya kwanza? Kapigwa mechi nne kasulu mbili. Huko kocha hatufai. Sisi kama wananchi tunaumia.
Tunaumia.
Umeelewa blaza? Sisi kama wananchi tunaumia, ukocha hatufai. Yaani tunataka tujue, viongozi watuambie kuna shida gani kwenye timu yetu.
Shida nini? Kuna shida gani?
Sisi tujue wananchi. Mimi ni mwananchi blaza, mwananchi halali wa klabu ya Yanga. Umeelewa? Wewe unajua mimi natoka wapi? Mimi natoka wapi? Mimi natoka Ikwiriri.
Kocha ana shida Kuna lolote.
Mimi natoka Ikwiriri. Umeelewa? Mimi natoka Ikwiriri.
Kocha ana shida lolote.
Kocha hana rekodi nzuri.
Kocha ana shida.
Kocha hana rekodi nzuri.
Wachezaji watakuwa watulie. Gamondi karibu wachezaji. Gamondi amesababisha wachezaji walikuwa kwenye starehe takribani miezi mingapi wachezaji kocha ana shida.
Alipotoka kocha alipotoka hana rekodi nzuri. Wamecheza nini wachezaji?
Warudi kambini, warudi kambini, warudi kambini na watu watulie.
Hawajitoi, hawana uchungu. Ndio mchezo wake wachezaji hawajitoi.
Lakini kocha hana shida. Wachezaji wamekaa takribani miezi miwili wanazurura mitaani.
Kocha hana shida, wachezaji ndio wamezingua.
Kocha ana shida, kocha ana shida. Gamondi ndo kafikisha hii timu, ndo bado inababaishwa.
Gamondi ndo kafanya wachezaji wao walevi.
Hii timu ndo iko hivi,
Yaani Gamondi ndo kafanya wale wachezaji wawe vile.
wako hivi. Gamondi
Yaani wamekuwa hivyo wachezaji wana spirit.
hawana spidi.
Kocha kitu cha kwanza. Kocha kitu cha kwanza inatakiwa ujenge wachezaji, uwafanye waipende timu.
Bana kocha ana shida bana.
Ndio jambo la kwanza la kocha.
Dube utuache.
Lakini Gamondi alikuwa amefanya, nisikize, Gamondi alichokuwa amefanya kwenye timu ya Yanga, wachezaji wamekosa confidence, wachezaji wanacheza kama wamechoka.
Dube utuache. Dube tuache. Dube atuache.
Lakini huko kocha sasa tukamlaumu kitu chochote.
Dube atuache.
Umeona? Kocha anatakiwa apewe, aambiwe.
Kocha hana lawama.
Kocha inabidi aambiwe kwamba wachezaji wetu ameona kocha mechi ya kwanza hana hata mechi moja aliyoiona ya wachezaji.
Kocha ana shida gani? Dube hawana
Prince Dube anacheza amerelax. Yaani wachezaji wanacheza wamerelax.
Aziz Ki.
Umeona?
Dube mwenyewe anapewa mpira na peke yake. Amesajiliwa Yanga klabu kubwa. Acha ujinga.
Tunaona kama mnatusikia, hatumtaki Dube, hatumtaki, atuharibia timu.
Wewe unajua mpira Dube.
Dube Dube.
Dube za mwenyewe. No.
Wanamtakia Dube. Wanamtakia Dube.
Shida sio Dube.
Shida iko wapi?
Dube, sawa. Kazi ya mchezaji ni kazi ngumu sana, umeelewa? Kwa hiyo mashabiki tusitumie nini miemuko kama Dube tumtaki, umeelewa?
Ameperform. Mechi gani Dube ameperform brother? Mechi gani ameperform? Mechi gani Dube amemsaidia?
Dube ni mchezaji mzuri, sawa? Sema tu chemistry bado haijakaa vizuri, umeelewa?
Acha kiburi. Acha kiburi.
Dube ni mchezaji mzuri sana, sana sana.
Wewe danganywa. Wewe danganywa. Dube Wow.
Tulia basi, tulia.
Gamondi hajaribu timu. Issue ni performance ya wachezaji kushuka. Wameshuka wachezaji kiwango, unamtoaje kocha?
Uongozi ukae uangalie matatizo yako wapi.
Uongozi ukae ujadili wanaolifanya. Issue Gamondi anamtoaje katikati ya msimu?
Mechi ya tatu mfululizo tunapoteza, shida ni nini?
Kapoteza mechi mbili. Amepoteza kwa sababu gani hizo mechi mbili? Angalia, kapoteza mechi ya kwanza, ile ni red card, sawa.
Kaka, lo, sikilize, sawa mbili.
No issue mwanangu.
Sawa mbili. Yo, mpira uchezi hivyo.
Wamecheza fresh mechi na Azam. Mechi na Tabora, wachezaji wote wako chini, hamna mchezaji mwenye kiwango.
Mpira uchezi hivyo. Uongozi. Mpira bro uchezi hivyo.
Mchezaji mwenye kiwango mechi na Tabora ukiangalia ni Diarra peke yake ndio perform vizuri.
Masi mitano mfululizo.
Wengine wanacheza wamelala.
Tumecheza vizuri.
Mchezaji anafanya anachokitaka ni Aziz Ki kapewa utawala, unamharibu utawala wake.
Wewe mwandishi nisikilize.